Okay, bwana mavipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Finest, milango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo freshi, mambo da balabala kama kawaida bwana. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022, na ni siku ya Alhamisi fulani tulivu kwelikweli katika mwezi huu wa tatu, yani Alhamisi ya kwanza katika mwezi huu wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku ya leo kuna taarifa hii hapa, na hii ni taarifa kubwa kwelikweli ambayo itahusisha miamba wa mziki huu wa Bongo Flava katika upande huu wa Tanzania na upande mzima huu wa Afrika Mashariki. Bwana, kwa upande mzima wa Tanzania nitamzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy akiwa kama mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang, na pia vile vile nitamzungumzia hapa Bruce Melody. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Bruce Melody na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, mkumbushe kaka, msitoe dada, msitoe mjomba, mwambie Eli Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kuletea taarifa hii hapa kuhusu mtu mzima Bruce Melody na mtu mzima Konde Boy Harmonize katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Bwana, nikumbushe tu kwamba siku tatu nyuma bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa akishirikishwa na kutoa nyimbo kubwa kwelikweli katika upande mzima wa mitandao ya kijamii, na nyimbo hii imepokelewa vizuri kwelikweli na mashabiki wa muziki mzuri katika nchi ya Tanzania na mashabiki wa muziki mzuri katika bara hili la Afrika. Bwana Fiki Fameka amemshirikisha mtu mzima Konde Boy siku ile ya juzi, na ngoma yao inaitwa Champion na inafanya vizuri kwelikweli katika mitandao ya kijamii katika mtandao ule wa YouTube. Ngoma hii imepokelewa vizuri kwelikweli ukizingatia kwamba imeshika namba 10 on trend katika mtandao ule wa YouTube kama unaweza kuona hapo, na pia vile vile takriban views 173,000 ndani ya siku tatu pekee, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa ni moja kati ya icon ambayo watu wengi wamekuwa wakiitumia kufika mbali zaidi katika game hili la muziki katika nchi hizi za Afrika. Bwana Fiki Fameka amemshirikisha mtu mzima Konde Boy na ngoma hiyo imepokelewa vizuri kweli kweli na mashabiki wa muziki mzuri katika bara zima hili la Afrika. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa ni moja kati ya watu ambao kwa shirikisho mara kwa mara na wasanii tofauti tofauti katika bara hili zima la Afrika, ili mradi muziki wao uweze kufika mbali zaidi, ukizingatia kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao watu wengi wamekuwa wakipenda muziki wake, na pia vile watu wengi wamekuwa wakipenda kumshirikisha katika nyimbo zao tofauti tofauti, ili mradi kupata ladha tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania, na ndio maana amekuwa ni msanii ambaye ana kolabo nyingi kweli kweli katika mwaka huu mpya kabisa 2022 kuliko msanii yoyote wa hapa Tanzania. Na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba muziki wa Harmonize unakuwa kwa kasi kweli kweli katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Sasa siku ya leo bwana, kuna taarifa hii hapa, na hii hapa mtu mzima Konde Boy ameshare katika page yake nzima ya Instagram, na hii itakuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy yuko njiani kuachia nyimbo mpya kabisa kabisa kuelekea katika tamasha lake lile la Afro East Carnival, na tamasha ambalo litafanyika siku ile tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, zimebaki siku mbili tu kuelekea katika tamasha hilo la Afro East Carnival, na wasanii tofauti tofauti wameshafika katika jiji hili la Dar es Salaam, na pia vile vile wapo katika maeneo yale ya Salasala katika timu nzima ile ya Konde Gang wakiwa wanajiandaa, na pia vile vile wakiwa wanaweka kila kitu sawa kwa ajili ya hiyo siku ya kesho kutwa, siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule waweze kukesha vizuri kweli kweli katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Bwana, hii hapa na hii hapa inahusu nani huyu? Inahusu Bruce Melody wa kulia, na pia vile vile inamhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana Harmonize ameshare na hii, ameshare picha hapa, na pia vile vile ameshare video fupi ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba yuko njiani kuachia nyimbo mpya kabisa ambayo ameshirikishwa na mtu mzima Bruce Melody, na hii nyimbo inaitwa Totally Crazy. Bwana, Totally Crazy iko njiani, na hii ni Totally Crazy ya mtu mzima Bruce Melody ambaye amemshirikisha mtu mzima Konde Boy, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba wasanii wengi wa hapa Afrika wamekuwa wakimng'ang'ania sana Harmonize, wamekuwa wakimpa madini tofauti tofauti, wamekuwa wakimshirikisha nyimbo tofauti tofauti, kwa sababu muziki wa Harmonize umekuwa ni muziki pendwa kweli kweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Ndio maana Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na collab nyingi kweli kweli kuliko msanii yeyote wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Bwana, Totally Crazy ya Bruce Melody featuring Konde Boy Harmonize iko njiani, yani kabla ya tamasha hili la Afro East Carnival siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3, basi itaweza kuachia nyimbo hii kwa sababu Bruce Melody ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa jukwaa pamoja na mtu mzima Konde Boy hiyo siku ya tarehe 5, na ngoma hii itakuwa ni kama zawadi kwa wale wote watakuwa wafika katika maeneo ya Tabata Shule siku hiyo ya tarehe 5 mwezi huu wa 3.
Bwana, ngoma hiyo hapo inatarajiwa kutoka siku ile ya kesho, siku ile ya Ijumaa, mida ile ya saa 1 kamili usiku. Basi ngoma hiyo ya Bruce Melody featuring Konde Boy Harmonize Totally Crazy itaweza kuachiwa siku ile ya kesho katika mitandao yote ya kijamii katika mida ya saa 1 usiku na kuendelea. Bwana, kaa tayari upate ngoma hiyo hapo kuhusu Bruce Melody na mtu mzima Konde Boy siku hiyo ya kesho. Na ngoma hii kwa wale wote ambao wataweza kufika katika tamasha hilo la Afro East Carnival, basi utapata kusikiliza live kabisa kutoka kwa mtu mzima Bruce Melody na mtu mzima Konde Boy Harmonize katika tamasha hilo la Afro East Carnival hiyo siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mziki wa Harmonize unazidi kuchanja mbuga na unazidi kukimbia kweli kweli katika level hizi za Afrika na pia vile vile kwenda level zile za international, kuzingatia kwamba mtu mzima Konde Boy amesema kwamba kuna mtu anakuja akiwa kama special guest katika upande mzima wa tamasha lake hili la Afro East Carnival, na watu wameshaanza kuonyesha dot dot dot, wakasema kwamba labda huenda akaja mtu mzima Burna Boy, kwa sababu Burna Boy na mtu mzima Harmonize wana ukaribu sana katika upande huu wa muziki, hivyo basi labda huenda akaja mtu mzima Burna Boy katika nchi ya Tanzania katika tamasha hilo la Afro East Carnival siku hiyo ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, mambo ni moto kweli bwana. Ukiangalia kwa makini utagundua wazi kabisa kwamba Harmonize bwana amekuwa sasa hivi ni hatari sana katika muziki huu wa Bongo Flava, na pia vile vile amekuwa ni moja kati ya icon ambayo inafanya muziki wa Tanzania wote umwangalie yeye, na pia vile vile watu wengi wa bara hili la Afrika umwangalie yeye Harmonize. Ndio maana amekuwa na collab tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania, pia vile vile katika bara zima hili la Afrika. Bwana, mambo ni moto kweli. Nikudokeze kidogo kwamba magari ya show hile ya Afro East Carnival yale yanauza tiketi yametapakaa katika jiji zima ile la Dar es Salaam. Hivyo basi ukifanikiwa kuona gari la Afro East Carnival, hakikisha unasimamisha na unanunua tiketi yako kwa bei rahisi kabisa kuanzia shilingi 10,000 tu na kuendelea. Kwa wale VIP utapata tiketi zako kwa shilingi 30,000, lakini kwa wale wanoma utapata tiketi zako kwa shilingi 10,000 tu. Hivyo basi hakikisha unanunua tiketi yako mapema na uweze kusogea katika tamasha lile la Afro East Carnival hiyo siku tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo ya Tabata Shule. Upate burudani nyingi kweli, kwa sababu wasanii ni wengi kweli, takriban 33 mpaka wasanii 40 katika jiji hili la Dar es Salaam na nje ya Tanzania. Bwana, hiyo fikiria wasanii ni wengi kweli kweli katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Bwana, mambo ni moto kweli. Kwa asiyefika katika eneo hili la tukio, basi sisi tutakuwa kwa ajili yake na tukachukua kila tukio ambalo itakuwa kitendeka maeneo yale ya Tabata Shule katika tamasha hili la Afro East Carnival, na utapata kuona live kabisa kupitia channel pendwa ya East Vines. Hivyo basi hakikisha unakuwa nasi kila siku, na pia vile vile hakikisha unakuwa nasi kila wakati na iweze kupata update zote za hapa mjini, na pia vile vile kuhusu tamasha hili la Afro East Carnival, tamasha la mtu mzima Konde Boy akiwa na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania kuhusu tamasha hili la Afro East Carnival siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, mambo ni moto kweli. Hivyo basi ukiwa kama mdau, tulisha comment yako kuhusu nyimbo hii ya Bruce Melody na mtu mzima Konde Boy, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.